2013 nilikuwa natoka shuleni mimi na ndugu yangu. Njiani tukutana na watu wawili, mmoja alikuwa amevaa nguo nyekundu, mwingine nyeupe. Hao watu tulipokutana nao tukapita, alafu baadaye tukakuta tena hapo darajani wamelala, tukapita tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani tukala chakula cha mchana, ilikuwa saa 7. Alafu mama akatuambia tupeleke ndama machungani kwa dada yetu. Ndio tumepeleka hao ndama machungani, tukakutana tena na hao watu watatu. Hao watu watatu, hao watu wawili, tukakutana nao tena. Tulipokutana nao raundi hiyo wakatuuliza, "Mmeona ng'ombe yetu mwekundu?" Tukaambia hamna. Ndio akasema tuwapeleke tukaonyeshe. Ila mimi nikamwambia mchukue ndugu yangu wewe, maana anaona sana. Ila wao wakawa wanalazimisha nichukue mimi. Kwa hiyo wakawa wanalazimisha, kwenye kulazimisha mmoja wapo akanichukua akanibeba begani akakimbia na mimi msituni. Alafu mwingine akamrushia jiwe ndugu yangu, japo jiwe likumpata likapiga tu fimbo. Alafu ndugu yangu akakimbia kwenda kutoa taarifa nyumbani. Walivyonichukua wakanichukua wakanisogeza sehemu nyingine, ndo wakaenda wakanifanyia hichi kitendo, wakanikata mkono. Wakati huo ndugu yangu ametoa taarifa kule, wakaja na nitafuta. Kwenye kunitafuta walikuwa wananiita majina, ndo nikasikia sauti ya kakangu akawa ananiita Mwigulu, Mwigulu, Mwigulu. Nikaitika, nikaambia nipo huku. Ndo wakaja wakanisaidia, wakanitoa pale, wakanipeleka kwenye hospitali ya pale kijijini, ambapo wao wakashindwa kunitibu, wakasema jeraha ni kubwa, maana ikabidi nipelekwe kwenye hospitali kubwa. Ndo kwenye njiani kuelekea hospitalini nikapoteza fahamu. Kwa hiyo nikajikuta tu nishafika hospitali, nipo pale nimekaa na wazazi wangu. Wito wangu kwa serikali na jamii kwa ujumla ni kwamba wanabidi wawathamini watu wenye albino na walinde na waishi nao kama watu wa kawaida, na pia wao wakawawe mabalozi wakubwa wa kuelimisha watu wengine wasiojua kuhusu albinism, kwa sababu watu wenye albino ni wako sawa na watu wengine wenye rangi ya kawaida.